Bwana mtazamaji wa Ben TV pamoja na Mfalme wa Soka, dakika 90 zimeweza kutamatika na hapa tunaenda kuchambua huu mchezo kadri ulivyoweza kuchezwa. Gamondi karata yake ya kwanza kabisa katika pre-season yake amecheza dhidi ya timu ambayo inatoka Ujerumani, Augsburg. Dakika 90, Friji Bovu, umezionaje kwanza?
Yeah, of course inaitwa Augsburg kama ambavyo umeitamka kutokea Ujerumani, na hii inashiriki Bundesliga ikiwa imecheza msimu uliopita ikishinda pia dhidi ya Bayern Munich. Nakumbuka ilishinda bao 1-0, lakini pia walimaliza nafasi ya 11 kwenye ligi ya Ujerumani. Kumaliza nafasi ya 11 kwenye ligi ya Ujerumani sio timu ndogo, ni miongoni mwa timu bora kabisa ambazo zimeshawahi kufanya makubwa. Lakini wamecheza na Young Africans ambayo ni bora pia katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, wakiwa wamefanya makubwa kabisa katika bara la Afrika. Na leo hii ni kama pre-season tu, ni mechi ambazo za kupashana pashana hivi joto, kuona kwamba wapi ambapo panavuja, makocha kuweza kutazama kikosi namna ambavyo wamekiandaa. Mfano kwa upande wa Young Africans walikuwa kama na wiki moja hivi ya pre-season, ukiangalia kama wiki mbili fulani hivi za kujitafuta, lakini sasa leo kocha ameenda kuangalia ile mifumo ambayo alikuwa akiwekeza kwa wachezaji, je, imekuja kuweka out au vipi? Wameenda kucheza leo, nimeona bonge moja la mechi, nimefurahishwa na wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu huu, kwa maana kuna kitu kipi ambacho wamekileta na wamekiongeza. Naweza nikaona kwamba pengine inaweza ikawa Yanga ya tishio zaidi kuliko Yanga iliyopita kutokana na namna ambavyo wachezaji wameingia na kuweza kukliki kwa haraka. Ilikuwa ni mechi nzuri. Kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa mara nyingi wanacheza kwa kufanya counter attack, kwa maana kwamba mashambulizi ya kushtukiza. Aziz Ki pamoja na Chama walikuwa katika eneo lao, Chama akitokea pembeni kwa upande wa kushoto, Aziz Ki akicheza kama playmaker, Mzize akicheza upande wa winga ya kulia. Lakini kilichotokea ni kwamba leo Chama pamoja na Aziz Ki hawakuwa na ule ubora, kwa maana kwamba Augsburg walikuwa wanafanya high pressing mara nyingi. Chama akigusa mpira, nyota Augsburg wameshafika pale. Kama kina Steven Moni, kina Schlotterbeck wamefika, wameshaharibu shughuli, kwa maana kwamba mara nyingi walikuwa wanacheza zaidi katika lango la Young Africans, kwa maana walikuwa wanacheza high pressing, walikuwa wanatumia mfumo wa 4-3-2-1, na wao pia leo walikuwa wanatumia mshambuliaji mmoja. Kuna namna ambavyo walikuwa wanaonyesha namna gani wanautaka mchezo katika eneo la kati wa utawale na pia katika eneo la ulinzi wakiwa bora zaidi. So to me naweza nikaona ni mchezo mzuri ambao ulikuwa zaidi unalenga kuona kwamba ile spirit ya wachezaji bado ipo, lakini pia vipi kuhusiana na fitness level za wachezaji zimeshakaa, lakini vipi kuhusiana na determination na momentum ya wachezaji wamesha gain. Hicho ndicho ambacho kocha alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo Clement Mzize kwangu mimi bado anahitaji kuendelea kuambiwa zaidi, yani kuendelea kupewa maelekezo zaidi ya mdomo, kwa sababu inawezekana kambini au kwenye pre-season anaweza kawa anafanya vizuri sana au mazoezini, lakini when it is come to tournament au mechi fulani ambayo ni heavy, Clement Mzize amekuwa na pressure sana, na leo nafasi kama mbili tatu amezipoteza za wazi ambazo pengine zingewafanya Young Africans leo waweze alau hata kuongoza au hata kusawazisha na kufanya pengine matokeo yangekuwa tofauti. Sio mchezo ambao ulikuwa ni ushindani wa kusema labda kuna kitu kikubwa ambacho nakiwania, kwa sababu ni Mpumalanga International Cup, kombe ambalo limeandaliwa kwa ajili tu ya hii tournament fupi ambayo wao wanaitumia kama pre-season. Lakini ukiangalia, lazima kocha aangalie wachezaji wake ambao wana faida kwenye timu, kwa maana kila mchezaji aliyopewa nafasi ilibidi amjibu kocha kwamba bwana, umenipa nafasi na mimi nimeenda kuifanyia kazi. Ndio maana nasema Clement Mzize kuna namna ambavyo kwa upande wa eneo lake la ushambuliaji anafeli, na kuna vitu ambavyo inabidi aviongeze zaidi. Kwanza aache pressure akiwa nje ya 18, lakini pia akipata nafasi ndani ya 18 asiwe anawaza mara mbili kuweka mpira kambani. Kama leo iko moja amepewa pasi ya mwisho kabisa, ilikuwa ni yeye tu kitendo cha kupeleka ule mpira kambani, amepoteza, na mwisho wa siku anaanza kujilaumu mwenyewe kwamba amefanya nini. So bado kocha pia alichelewa kufanya mabadiliko ambayo pengine yangemsaidia kupata walau matokeo. Ukiangalia nje una Prince Dube alafu na Jean Othos Baleke, then amekomaa na Clement Mzize hadi mwisho. Dakika za jioni bado yuko naye tu, ameng'ang'ana naye. Ina maana kocha kuna kitu anakiona kwa Mzize kwamba ukimpa time zaidi, ukiendelea kumtia moyo, ukimotivate, anaweza akakupa kilicho bora zaidi. Lakini kwenye mechi ambayo inahitaji records, mechi ambayo unajua ukimfunga huyu jamaa unatengeneza records fulani pia duniani, kwa sababu unacheza na timu ambayo inashiriki ligi ya Bundesliga, kwa maana ligi ya Ujerumani. Unapomfunga Augsburg ina maana kwamba umepeleka salamu Duniani, yani huko Ulaya, kwamba kuna timu iko Tanzania inaitwa Young Africans leo imemfunga Augsburg. Kwa maana kama unapata nafasi mbili hadi tatu afu unashindwa kuweka mpira kambani katika eneo hilo la ushambuliaji, kuna namna unafeli, na kama hautaboresha ina maana wewe utakuwa ni mchezaji ambaye unapewa nafasi lakini unashindwa kuonyesha. So to me bado Clement Mzize hajanishawishi katika eneo lake la ushambuliaji.
Ukiangalia kwenye statistiki hapa, nimejaribu kuweza kuangalia wakati mchezo umeweza kutamatika. Kwenye attempt ni kama attempt goal attempt 13 kwa 14, Yanga na 14, lakini pia shot on target Yanga na 5, Augsburg wana 6, faulo Yanga na 5, Augsburg wana 13, lakini kwenye possession ball 57 kwa 43. Ukiangalia ni kama Yanga hawakuachwa mbali sana. Hii ni baada tu kipindi cha pili. Naona zile sababu baada ya kufanyika kuingia Jean Baleke pamoja na Dube, kidogo mchezo umeweza kutamatika, na Dube angekuwa makini pengine Yanga tunge tofautisha pengine.
Yes.
Umetazama nini kwa Mzize? Umemwangalia vizuri. Umetazama nini kwenye kikosi cha Yanga baada ya kila mchezaji kupewa nafasi?
Kwenye kikosi cha Yanga baada ya kila mchezaji kupewa nafasi, nimeona kuna utofauti, wachezaji bado hawajapata ile fitness, kwa maana kwamba Azizi tunafahamu alichelewa pia kujiunga na wenzake, ndio maana pia kocha alimtoa Azizi. Ile quick reaction, ule waraka wake, utayari wa mwili wake kunyumbulika bado hakuwa na hiyo flexibility, kwa maana kwamba hata akichukua mipira bado miguu haijawa na ile energy ya kutosha. Tunafahamu miongoni mwa wachezaji hatari sana pamoja na Stephane Aziz Ki, hasa akiunasa mpira anaweza akaondoka na watu, anaweza akakokota hata mita 5 mita 6. Leo alikuwa akigusa tu, mikimbio yake leo haikuwa na ushawishi, kwa maana hakuwa na kasi. Lakini pia hata namna ambavyo alikuwa anapiga mashuti yake mengi alikuwa halengi goli. So kuna namna inabidi akae sasa kujiimarisha zaidi mazoezini ili tumpate Azizi yule ambaye tulikuwa tukimshuhudia kwa misimu iliyopita. Lakini pia nimejaribu kuangalia kwa Chama Clatous ambaye ndo alikuwa akicheza naye, baadaye ikabidi wasogeleane waanze kucheza karibu. Nimeona kuna kitu kipi ambacho kimezaliwa sasa. Azizi na Chama akicheza wana enjoy, wanagongeana sana zile pasi, lakini Chama ni mchezaji ambaye yuko very slow. Yuko very slow hasa katika kupiga pasi. Yanga ni wale wachezaji, ina wachezaji type ya wachezaji ambao wanapenda kukimbia, kwamba wana kasi, sasa mikimbio yao ina kasi. So Chama namna ambavyo anatoa pasi, wachezaji washaongeza hatua kama mbili. Wakati Chama anakadiria akitoa pasi atamkuta mchezaji kwenye hatua yake ile ile moja, tayari mchezaji ashatembea kama hatua mbili. Kuna pasi unaona wako na kasi sana. Kwa hiyo bado Chama hajacope na wenzake katika eneo hilo la kasi, na inawezekana ni pre-season bado wachezaji mazoezi hajaingia vizuri, lakini nilishawahi kuambia watu nyuma, Chama ni mchezaji mzuri akiwa mwenyewe katika eneo la hatari nje ya 18, anaweza kukupa mateso bila chuki akafunga goli. Lakini kwa Yanga hii ya Gamondi, namna ambavyo aliisuka ni Yanga yenye kasi. Kwa maana ukimwangalia Max Nzengeli ana kasi sana, ukimwangalia Muda yuko vizuri, ukimwangalia Aziz Ki naye pia ana kasi, ukiwaangalia wote wana kasi, kina Mzize. Kwa hiyo kuna mikimbio ambayo Chama pengine alikuwa anawalaghai wenzake. Na maana akipata pasi kabla hajapiga tayari watu washatembea karibia hatua mbili, yeye ndo anakadiria ile ya kwanza. So inabidi aongeze zaidi kasi, lakini pia waone namna gani wanaweza akamtumia either asimame pale kama namba 10 kuliko kutoka pembeni. Sababu Chama ukimweka pembeni hata kufaidisha, kwa sababu hana hiyo mbio, hana hiyo mikimbio. Chama anapenda kugeuka, kutani, kupiga pasi. Lakini Yanga wanataka wakichukua mpira wako too direct na vitu kama hivyo. So to me nafikiri kocha ameona na anaweza akaangalia. Lakini pia ni kwa sababu pia Pacome Zouzoua leo hakwepo. Unajua Pacome leo angekuwepo Chama angetoka mapema. Sababu Chama kuna muda uliona kabisa yuko uwanjani lakini yani akili iko uwanjani lakini mwili hauko uwanjani. Yaani kwamba bado mwili haujakubali kuwepo katika mechi kama hizi ambazo ziko tough kweli kweli. Kwa sababu unakutana na Augsburg, vijana asilimia kubwa miaka 29, 29 ndio huyo Steven Muni. Lakini hao wengine 26, 24, 23, vijana wanapambana pale. Na ukiangalia energy na namna ambavyo timu za Ujerumani Bundesliga jinsi ilivyo, very tough, very hard. Yani wachezaji hawakuachii nafasi, tight marking, high pressing. Yani ukigusa mpira watu wamefika. Sasa Chama hapendi zile. Yani Chama anapenda kugeuze. Sasa wakati anakugeuza watu washafika, washakupoteza kwenye njia. So to me nafikiri kuna namna ambavyo kocha ataingia mazoezini na kuwatengeneza kuboresha zaidi wachezaji wake.
Tumeona Boka ni usajili mpya kabisa kwenye timu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia baada ya kuingia kipindi cha pili akapata majeraha. Hatufahamu, daktari atakuja kutueleza ni majeraha ambayo ataweza kumweka nje kwa muda gani. Lakini pia umeonaje performance ya Prince Dube, John Baleke, Duke, Abuya pamoja na Azizi. Haya ni maingizo mapya, lakini ni kama wamekopi kwa haraka hivi. Ukiangalia aina staili ya Gamondi, wachezaji walivyoingia, mimi mpaka nikashangaa kwamba hawa wachezaji ni kwa muda mfupi tu, lakini wamekopi haraka. Pengine kwa hizi sajili ambazo umezifanya, japo Baleke hajatambulishwa na leo rasmi amejitambulisha mwenyewe ni kwamba unknown player. Tuzungumzie hao wachezaji tukianza kwa Baleke.
Kwanza Yanga sasa inabidi wakubali kumtangaza kama ni mchezaji wao, sababu unajua usifanye siasa ikapitiliza kiasi hicho. Kuna siasa ya kufanya kwa lengo fulani, lakini kwenye swala la mchezaji ambaye anaonekana akiwa mazoezini, akienda airport, popote pale anaonekana akiwa na timu, alafu unatuambia huyu sio mchezaji, bado hamjamsajili au sio mchezaji wenu na nini. Basi leo tumeona kit manager leo amefunga. Bwana kit manager leo kafunga. Unajua Ali Kamwe juzi aliwaruka waandishi wa habari akasema yule sio Baleke, inawezekana labda ni kit manager na nini. Basi leo kit manager leo kafunga goli. Unajua Jean Baleke ni mchezaji hatari sana pale ambapo anafika kwenye box, hasa akiwa na uchu na akili yake akiwa ina concentration nzuri, Baleke atakufunga. Na leo amekosa kuna magoli kama mawili ambayo pengine angemaliza shughuli leo. Augsburg walikuwa wanaumia, kafunga bonge moja la goli ambalo unaweza kusema Yanga hawakuwa na attempt yoyote. Kabla Baleke hajaingia Yanga hawakuwa na attempt yoyote. Yaani hawakuwa na shoot on target ambayo ilikuwa na athari yoyote. Lakini Jean Baleke ameingia ndani ya muda mfupi amekuja kubadilisha, ubao umesomeka, ameweka mpira kambani. Lakini pia unaona namna ambavyo mikimbio yake amecapture haraka sana namna ambavyo Yanga wanapiga pasi. Kwa hao wageni walioingia, mimi naamini ndio wamemtengenezea pia Baleke njia nzuri, kwa sababu ina maana angekuwepo labda Chama angekuwa anamfahamu sababu ashacheza naye. Lakini unaona namna ambavyo Duke Abuya anapiga zile penetration pass, Azia Nabula anavokata umeme, unaona kabisa ni kwamba wachezaji hawa tayari wamesha kama mazoezini na wameelewana kwa haraka sana. So kwangu mimi Baleke ni mchezaji mzuri, na kwa sababu Yanga bado hawataki kumtambulisha, leo ameamua kujitambulisha na kile ndicho ambacho kinatakiwa kuwa. Unajua mchezaji watu wanaweza wakakuwa na ku-underrate labda kwa sababu ulitoka upande wa pili, labda haukuwa na ule ubora kwa kiwango kile kwa msimu ulioisha. Inawezekana watu wakakuchukulia poa, lakini kwa sababu watu pia hawakutambulishi, wewe unajionyesha, unajitokeza katikati yao. Bana anapiga goli kali, anaweka heshima, kwa sababu angepigwa mbili kavu leo story ingekuwa kubwa sana mjini. Lakini 2-1 kwa Augsburg wala hata sio story, kwa sababu inaonekana Yanga ni kama vile wameshinda tu, sababu unapomfunga yule jamaa goli moja afu anakupiga mbili, wale watu hatari. Alafu Baleke sasa angalia namna ambavyo na Dube walimatch pale mbele. Faster sana, unaweza ukasema hawa jamaa walicheza lini? Walikuwa wapi yani? Make wanacheza wawili wanapigana pande, pasi na nini, hata mikimbio namna ambavyo wanakimbia na overlap, unaona kabisa hawa jamaa kuna kitu mazoezini na kocha amewafanyia sana mazoezi na amewatengeneza kweli kweli, kwa sababu ameingia wawili. Ukiangalia kwa upande wa Yanga alitoka Aziz Ki, akatoka Chama, ambaye Chama tunafahamu ni mzoefu kwenye ligi, hata akiwa sehemu yoyote Chama atakupa ubora ule. Lakini wametoka key players, alafu wamebaki wachezaji wapya, mfano Dube pamoja na Jean Baleke. Alafu wale ndio wameenda kucontrol tempo ya mchezo, wameenda kuhold, lakini pia mwisho wa siku wameenda kutengeneza hadi goli. Alafu kuna namna ambavyo ilipigwa cross, ilikuwa ni yeye tu Dube kumaliza ile ya mwisho ile. Ilikuwa Dube kupeleka ule mpira kambani, akapiga vibaya mpira ukaenda nje kidogo, mechi ikawa imeisha. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hii Yanga iliyopikwa katika eneo la ushambuliaji inaweza ikawa Yanga tishio zaidi kupita miaka kidogo ya nyuma hivi karibuni ambayo tushaye kushuhudia Yanga Fiston Mayele ilikuwa inamtegemea zaidi Mayele. Lakini hii Yanga sasa ina Prince Dube, ina Jean Baleke kama atatambulishwa, ina maana ni Yanga ambayo itakuwa bora sana, hasa inapokuwa na playmaker wapishi kama kina Maxi, Pacome, Chama, Clatous, Aziz Ki. Ina maana kuna mtu anaweza kufunga goli nyingi, lakini mimi nakupa hii hapa itakusaidia mbele ya safari. Kwangu mimi nasema Jean Baleke anaweza akafunga magoli mengi sana kuliko Dube. Hicho kitu mimi nimekiona. Kwa sababu Jean Baleke ni hatari sana akiwa nje ya 18. Ni fox style striker. Yaani anapenda kufunga kwa kichwa. Jean Baleke ana tabia fulani kukokota na pia ana nguvu sana miguuni. Alafu hana zile injuries za mara kwa mara, kwa maana haogopi. Unajua ukishakuwa na majeraha mara kwa mara, ukiguswa tu eneo fulani labda la goti, enka, unahisi labda kama vile ni ushawahi kupita sehemu porini ukagongwa na nyoka. Kwa hiyo ukirudi kwa njia ile ukiguswa na jani unahisi labda nyoka. Kwa hiyo Dube bado anacheza kwa wasiwasi. Dube bado hajawahi na ile kitu ndio flexibility, kwa maana ni mzuri lakini anapenda kutokea pembeni. Sasa kutokea pembeni sometimes inaweza kuchelewesha kutokana na aina ya timu namna ambavyo inajua kumark na kukaba pia. Lakini Jean Baleke kwa sababu anapenda kupasua katikati, anaweza kufunga kwa sababu mabeki mara nyingi huwa wanatawanyika. Yaani aina ya modern football mara nyingi mabeki waga wakai sehemu moja. Magolikipa sweeper huwa wanaanzisha kwa mabeki. Kwa hiyo mabeki pia huwa wanahesabu hatua kupanda mbele. Lakini wakati kama una striker ambaye anaweza akasimama nje ya 18 kama Yan Otos Baleke, Alafu mabeki wameshatawanyika. Baleke yuko ana urahisi wa kwenda kufanyaje? Kwenda kufunga kwa sababu mabeki wametawanyika. Anajua namna ya kukimbia, namna ya kugadi mpira na anajua namna ya kuweza kuwagadi wale walinzi na kufunga. So to me Baleke namgaranti magoli mengi na hata Dube atafunga sana, lakini kwa eneo la namba 9 Baleke ni clinical zaidi, more clinical na atawapa magoli. Duke Abuya one of the best signing, watu walikuwa wanamponda, nilikuwa nawaangalia tu. Oh, Dube nani, Duke Abuya sio mchezaji wa kucheza Yanga Afrika bwana. Oh, sijui nini. Angalia kazi aliyoifanya leo. Yaani kaingia pale dhidi ya Augsburg, watu warefu manjemba kweli kweli, lakini kuna muda aliwatawanya pale, alikuwa anapiga pasi zinafika. Kuna wachezaji wengi kina hata Azizi leo pasi zake zilikuwa hazifiki. Chama pia pasi zake nyingi zilikuwa za Duke, wewe angalia zilivyokuwa zinatawanya katika mstari wakati. Mpira unafika kwa wahusika kina Dube, kina Baleke, watu wanachukua mali, wanageuka, wanafanya wanavyotaka. Duke Abuya anaweza akacheza kama winga ya kulia, winga ya kushoto, namba 8 na akichafua kweli kweli. Aziz Andabwile nimeona balaa lake, alicheza rafu moja ambayo ingekuwa ni ligi angepigwa kadi nyekundu, lakini amezoea zile kwa sababu alikuwa akivunja sana kuni. Lakini ni miongoni mwa wachezaji bora, tenki limejaa mafuta, hakuachia tu hata moja. Yaani ucheze mbele yake Azizi hapendi. Ukimtamanisha tu anakuvunja. Yaani eti unao mpira unataka kumtamanisha Aziz Andabwile, yeye anachowaza ni kukuandamwi. Anakuandamwi, anakumaliza.
Lakini kaja kwenye timu ambayo unaelewa, yaani kwamba kwao nafasi yote kwamba ukitoka nje lazima kudiscuss umecheza rafu ile, sawa, umesaidia timu lakini umeikosti pia timu.
Yes, usirudie. Usirudie. Na nimpongeze pia leo nimpongeze sana katika eneo la ulinzi Baka. Baka kama kawaida yake. Oya, Baka kuna clearance nyingi alizifanya ambazo za hatari sana. Yaani kuna muda unaanza hii goli. Anakutana na Steven Munia anajaa, anapiga tackling. Iko moja alala Yombo, anasema alala manual, alienda kupakua mpira ambao ulikuwa unaingia kambani. Hajagusa mguu wa mchezaji yule Steven Munia, akautoa ikawa kona. Iko kama 2 3 4. Iko moja alipaa juu akaenda kuokoa. Baka Koplo. Miongoni mwa mabeki bora tunao kwenye ligi yetu, lazima tujivunie. Ibrahim Bacca, one of the best best defender ever. Mimi nimeanza kufuatilia ligi muda mrefu sana, lakini kwa ubora alionao sasa hivi namkumbuka kidogo Cannavaro, aliyokuwepo Young Africa alikuwa anapiga sana hiyo shughuli, lakini Baka one of the best. Lakini pia Djigui Diarra, nitakuwa mtu wa ajabu sana kama sijamuongelea Diarra kwa hichi alichokifanya leo. Oya, kuna attempt ambazo zilikuwa zinapigwa za maana kweli kweli, Mwamba anazipangua zile 1 on 1, 1v1 zinapigwa, Mwamba anazichukua tena, attempt anapangua, anadaka zingine. Attempt kama 5 za maana za moto ambazo niliziona zikafika hadi 7. Wakati wa Yanga hawajafanya attempt hata hii, za kwao zinaenda mara nyingi. Yanga wameshashika, wachezaji wanajua tayari, wameshashika vitu tayari, lakini Diarra anawaonyesha kwamba kwa nini anaendelea kusalia ndani ya kikosi kile, lakini kwa nini anaendelea kuimbwa kama miongoni mwa makipa bora kwenye kizazi chake kwa miaka hivi karibuni. So to me, Yanga kumwongezea Djigui Diarra mkataba hadi 2027, wamecheza kama Pele na ni miongoni mwa makipa bora sana. Na leo athari iliyopo ni kwamba wachezaji walio perform leo, kuna mawakala wengi, maajenti wengi ambao walikuwepo pia pale Afrika Kusini, wanafuatilia wachezaji gani ambao wanafanya vizuri, kwa sababu wengi wanaamini Afrika na wachezaji wazuri sana, lakini scouting ndio inakuwa tatizo. Watu wengi ni wapigaji. Unaweza ukawa unamtaka mchezaji fulani aina ya mshambuliaji ukaletewa mchezaji ovyo kwa sababu watu wanataka pesa. Lakini wao wanafuata wenyewe mahali ambako mechi zinachezwa kama hizi tournament, na wao pia huwa wanafika kuangalia nani bora ambao anaweza akaenda sehemu fulani kufanya kazi. Mfano kama Diarra. Sasa Diarra kwa ubora wake yule, kila alichokionyesha leo dhidi ya Augsburg, timu ya Ujerumani, ligi ya Bundesliga, wewe unadhani Diarra anashindwa kwenda kucheza huko? Hana utofauti na kipa aliodaka leo kwao. Kuna saves alizofanya za hatari kuliko hata za yule kipa, kwa sababu yeye hajapata hiyo michomo. Mimi huyu kipa nampongeza, iko moja Azikia alipiga ile ya moto sana. Kipa akaenda akaipangua, lakini angalia za kwake zote zilikuwa nyepesi. Lakini Azikia amepelekewa mashine nyingi sana za moto, lakini zote kazipangua, kazisevu. Angalia namna ambavyo alikuwa na hold tempo. Sometimes akiona kabisa hapa tushazidiwa, anaambia tulieni, tulieni, wanakuja sana. Lakini kuna muda hata uanzishaji wake wa mipira, yule jamaa ana akili sana. Yaani Yanga wamelamba dume. Haijawahi kutokea kwenye karne na karne miaka hivi karibuni kumuona goalkeeper kama Djigui Diarra ise. Ni bonge moja la kipa, namuona mbali sana. Yaani kwa umri wake alionao anaweza kadaka sehemu yoyote.
Sawa, swali langu hili lingine ambalo tunataka nisikie maoni yako kuhusiana na Yanga. Kikosi kilichoanza, kikosi kilichokuwa nje, wachezaji ambao wako Yanga na mchezo ambao umechezwa leo dhidi ya Augsburg kwenye ligi kuu yetu, timu ya Dar es Salaam Young Africa, David Pascal FRIJI BOVU, Unaona kwamba inaenda kuleta ushindani katika vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC, lakini pia ushindani katika michuano ya kimataifa. Ni kama wawakilishi kwa misimu miwili mfululizo. Msimu wa kwanza katika michuano ya kimataifa alikuwa ameshiriki kama shirikisho akaingia fainali, unaofuata akaingia robo. Huu unaofuata sasa, kwa hiki ambacho unakiangalia kikosi chake cha Yanga Gamondi kwa ligi ya ndani unaionaje, lakini pia kwa michuano ya kimataifa?
Yanga wana depth, wana kikosi kikubwa, kwa maana sasa hivi wana wigo mpana wa machaguo. Anayetoka bench na anayeanza kwenye first 11 ubora ni ule ule, tofauti na miaka kidogo ya nyuma au hata misimu ile iliyopita. Kwa sasa hivi ukiangalia leo Yanga Aucho wa kuonekana. Na pengine hiyo ndio sababu ya Yanga pengine kuzidiwa katika eneo la kiungo, kwa sababu unapokuwa na Aucho siku nyingine huwaga tunaona namna ambavyo Aucho anakuwa anafanya kazi kubwa sana, anakata sana mirija, piga sana pasi za mbele, anazuia sana na vitu kama hivyo. Lakini leo Aucho hakwepo, tumemuona Shua pamoja na Mudathiri haya basi. Kwa hiyo unaangalia Aucho angekwepo ingekuwaje? Amechelewa pre-season, kwa hiyo ndio sababu hawezi akacheza mechi kubwa kama ya leo dhidi ya Augsburg ambao wamepania vile. Angeumia, lakini pia ni kutokana na fitness, hakuwa na fitness nzuri. Nje una Aucho pamoja na kina Aziz Andabwile, sawa sawa. Una Duke Abuya ambaye pia naye anacheza katika eneo la kiungo, sio? Halafu ndani sasa ndo una Shua, una Muda. Imagine hicho kikosi ni cha namna gani katika eneo la kiungo. Na maana katika eneo la kiungo kwa upande wa Young Africans sasa hivi wamesheheni kweli kweli, kuna ushindani mkubwa sana wa namba. Lakini kwangu mimi nawapongeza kwa sababu inawaongezea wachezaji umakini na hata kwenye mazoezi yao ule userious unakuwepo kwa asilimia kubwa sana. Kwa maana anajua ubora wa Aucho hakuna mchezaji wa Yanga anaofikia pale, sio? Sasa unaangalia Muda, anajua kabisa kwamba nikifanya tu masiara mimi Max Nzengeli atakaa namba yangu, alafu ule utatu wa Chama, Pacome na Aziz Ki utatengeneza juu. Sasa Muda anacheza vizuri sana namba 8. Kwa hiyo Muda ili ya drop ashushwe akae benchi, inabidi Max ashuke chini. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana wa namba. Na ukiangalia leo Pacome hakucheza. Sawa sawa.
Lazima acheze, yani nataka lazima acheze.
Na Pacome angekwepo leo lazima acheze. Na huyo Pacome kwa Yanga Afrika hakuna mtu wa kumweka benchi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Yanga kuna ushindani mkubwa wa namba, yani kuna vita ya namba kwa maana mazoezini. Kwa upande wa Young Africans ndio sehemu ambapo pagumu zaidi kuliko kwenye mechi. Sasa kwenye mazoezi kule lazima umimpress kocha. Yaani lazima umshawishi kocha akupange. Kwa hiyo ili umshawishi kwanza lazima work hard, upambane, uwe na ubunifu wako, yani uongeze manjonjo ambayo kocha yeye anatamani kuyaona. Lazima ujue kucheza na akili ya Gamondi ili akupange kwenye kikosi chake hata cha mazoezi. Ukimuini Gamondi kwenye mazoezi na maana yeye yuko na wewe kwa bako, hakuachi kwenye michuano migumu au kwenye ligi. So to me Yanga wana kikosi bora sana. Na katika eneo la kiungo nimekutajia watu walivyosheheni kina Azizi Andabwile pale, kina Duke Abuya, kina Maxi, kina Muda, kina Aucho, wote hao ni viungo. Njoo katika eneo lao la ushambuliaji sasa hivi. Azizi kiungo mshambuliaji, Chama kiungo mshambuliaji, Pacome mwenyewe kiungo mshambuliaji, Duke mwenyewe kiungo mshambuliaji, sawa? Alafu una leo hujamuona Musonda. Musonda hujamuona.
Hatari.
Alafu ukiangalia nje kule bado kuna alikuwa Baleke nje, alikuwa Prince Dube nje.
Msonda
Pacome akwepo. Hii Yanga inaweza ikawa Yanga tishio sana kuliko miaka yote iliyowahi kupita. Yaani kama hujawahi kufuatilia hii Yanga ndo noma.
sio wazee. Sio wazee,
Hapana, hakuna cha wazee kwa sababu miaka 30 mtu sio mzee. Yaani hata ukiwa 32 Ronaldo anaongezewa mkataba kule wa mwaka mmoja na na miaka 30 na ngapi sasa hizi babu yule. Lakini hebu angalia hawa wa Young Africans. Wachezaji wote wako average, lakini pia ukiangalia namna ambavyo wanatengeneza timu yao ina chemistry hatari sana. Na mimi naiona Yanga kwenye ligi wanaweza wakamaliza unbeaten msimu ujao. Yaani unbeaten bila kupoteza mechi. Wasipopewa changamoto na Simba au Azam, sioni kama kuna timu ambayo inaweza ikamsumbua. Kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika, Yanga itakuwa superb sana. Leo nimeiona dhidi ya Odwa au Augsburg wamewapa Yanga changamoto. Kuona wapi ambapo wanabidi waongeze kwenye mazoezi, physique bado kwenye fitness na physique bado hawajakaa sawa, lakini pia flexibility bado. Kwa wakikaa kwenye mazoezi labda wiki mbili kuelekea pre-season hii kuisha huko, au labda kabla kwenda kwenye michuano yao ngao, Yanga inaweza ikawa tishio zaidi. Na kwa msimu ujao kwa sajili walizozifanya, mimi naona wanaweza kufika hata finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kufika finali. Why not? Kwa nini wafike finali kina Wydad? Kwa nini wafike kina Experience Sportive? Kwa nini wafike kina Ahly mara kwa mara? Kwa hiki ambacho Yanga wamekifanya, kikosi walichokitengeneza, walivyo mobilize kikosi chao, unaona wanafika finali na uoni wa kumsumbua sumbua. Yaani hata kama atafungwa lakini kwa mbinde kweli kweli, na lazima akufunge vile vile. So to me Gamondi amepata kikosi, ni yeye mwenyewe ashindwe, aamue nini sasa.
Ila ndio hivyo, wachezaji bado hawajapata hiyo fitness. Mfano kama Chadrack Boka ameingia muda mfupi ameumia. Ile ni wanasema ni msuli ulikamata, sio kuumia, kwa sababu ya kukosa ile fitness na vitu kama hivyo.
Na mechi iko tight sana sababu wajomba wale.
Na mechi ilikuwa tight, watu walikuwa wanakamia. Lakini pia yeye alikuwa na hamu sana. Unajua yule akiwa na St. Lupopo ni mchezaji alikuwa anapenda ku overlap, anapanda na kushuka. Uliona leo alikuwa anapanda, haijalishi kwamba ameingia Yanga lini. Ni kama vile alikuwepo Yanga muda mrefu. Alikuwa anapanda na kushuka, ndio maana unamuita mbavu kunesa, mbavu kudunda au beki la kupanda na kushuka. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wamesajili sana, wana uwezo mkubwa wa kuwa na kikosi bora ambacho kitamtisha yoyote kwenye ligi msimu ujao. Na pia kwenye ligi ya mabingwa Yanga wanaweza akamtikisa yoyote Afrika hii. Na hapa eko.
Bwana, tumalize sasa. Simba una habari gani kuhusiana na Simba bwana? Sababu ukimtaja Yanga bwana lazima umtaje na Simba. Na tunamaliza leo, unafahamu dirisha linakaribia kufungwa. Kwa hiyo una lipi la kuongea kwa dakika chache ambazo zimebaki kwa timu ya Simba Sports Club?
Dirisha lafungwa ndio leo si. Bana, dirisha linafungwa, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba Simba wamesha Willy Essomba Onana ameshafika zake Misri tayari kuungana na timu. Ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuuzwa kwa dirisha hili kwa sababu hakuonyesha yale makali ambayo wengi walikuwa wanatamani. Willy Essomba Onana alipata dili kwenda Super Sports United ya pale bondeni kwa Madiba, lakini baadaye Simba walikuwa wanasikilizia dili la Elie Mpanzu Litiki ili waweze kumwacha nani au kumuuza nani Willy Essomba Onana. Lakini mara baada ya kupata hatihati ya dili lile la Elie Mpanzu kusuasua, kabidi wafanye jitihada mwamba apande. Lakini wakati huo pia Aubin Kramo Simba ameachana naye. Kwa hiyo ilibidi nafasi hizo zijazwe. Willy Essomba Onana amesafiri, yuko Misri, tumemwona jana akiwa kwenye mazoezi pamoja na Awesu Awesu ukorokea KMC ambaye pia amesajiliwa kimazabe mazabe na Simba, na KMC wanalalamika kwamba ni mchezaji wao na nini, lakini mwisho wa siku Simba amalizana naye. Elie Mpanzu jana nilikuwa kwenye mechi pale ya nusu finali ya Kagame CECAFA Kagame Cup ambayo inaendelea pale katika uwanja wa KMC pale Mwenge. Nilikutana na miongoni mwa wakala wa wachezaji wakubwa sana kutokea Kongo. Nikamuuliza, nikamdadisi, akaniambia Friji Bovu vipi? Nikamwambia bwana nataka kufahamu kuhusiana na Elie Mpanzu. Alichonijibu ni kwamba Elie Mpanzu ameshindwana, Simba ameshindwana kumpata Elie Mpanzu. Yaani walio kibarua au wasema lile swala limegonga mwamba. Kumtaka Elie Mpanzu limegonga mwamba. Kilichogonga mwamba ni nini? Kipi ambacho kimesababisha? Kila mtu anajiandikia kule kwamba oh sijui ni nini. Simba walikubali kupeleka hadi hiyo dola 250,000 ambazo wao walikuwa wanahitaji. Hizo ni sawa na milioni 600 na kitu hivi. Simba alishakubali kupeleka hiyo pesa. Walipeleka ofa ya kwanza, peleka ofa ya pili, peleka ofa ya tatu. Lakini kilichotokea ni kwamba mchezaji mwenyewe alikuwa anataka kwenda Simba sana, alikuwa anatamani sana kwenda Simba, lakini agent anayemsimamia au watu wanaomsimamia Elie Mpanzu alizunguka ubuyu, waliwageuka Simba wakaenda kwa uongozi wa AS Vita Club ambapo kuna Waturuki sasa hivi wameenda kuweka sana pesa pale. Wakaambia bwana, sisi tunataka mchezaji aendelee kusalia hapa, na wale jamaa kaongeza mzigo kwa Elie Mpanzu, na hivi karibuni kama sio leo atasaini mkataba wa kuongeza miaka mingine ndani ya AS Vita Club. Na kilichotokea ni kwamba Wakongo wana tabia moja, huwa wanakuwa na usnichi sana. Unaweza mkawa mnapanga nao biashara, lakini wakageuka wakazunguka mbuyu wakaenda kusagia kunguni. Kwa hiyo waliosababisha haya yote Elie Mpanzu kutokwenda Simba, uongozi unaomsimamia Elie Mpanzu mwasagia kunguni Simba, na mwisho wa siku mchezaji amekubali kusalia pale katika kikosi cha AS Vita, na hivi karibuni ataenda kuongeza mkataba wa miaka mingine miwili. Kwa hiyo unaona kabisa namna ambavyo AS Vita wanajipanga, na Elie Mpanzu wanataka wampe ukapteni, yani unahodha kwenye kile kikosi, lakini pia kumuongezea zaidi maslahi, kwa sababu wanaamini ni mchezaji mkubwa ambaye ana deserve kukaa katika kikosi chao, na wao wanasuka kikosi ambacho kitakuwa na ushindani kupambana na kina TP Mazembe, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni AS Vita hawakutamba kwenye medani ya kimataifa, hasa katika michuano mikubwa kama ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo issue ya Simba imedunda, hata kama angepeleka kiasi gani, tayari wale Waturuki wana pesa nyingi sana ambayo ndio wamechukua AS Vita Club, lakini pia wale wa Kongo najua wanakula kupitia mchezaji, ndio shida. Wamegeuka ubuyu, wakazunguka ubuyu, wakaongea na uongozi wa AS Vita tumuongezee ili nao pia wapate kitu. Kwa hiyo issue ya Simba imedunda kuhusiana na Elie Mpanzu, labda waje wamsajili kwa miaka ya baadaye kama free agent. Lakini kwa sasa ngoma nangwa, ngoma imeishia hapo.
Bwana, wakati tunasubiria sasa Simba nao tuone baada ya sajili zao bwana hizi. Na tarehe 8 bwana hapo kuna jambo linakufanyika. Ni ufunguzi wa ligi kati ya ilikuwa Simba na Yanga. Una hamu ya kuiona Simba ikicheza na kwa ajili ya usajili zao hizi?
Sana hata kesho. Unajua Simba nimeona mazoezi yao kwanza mimi nimetishika. Simba ameingia pre-season mapema, kuliko Yanga. Na hicho ndicho ambacho Simba anajivunia nacho, na Simba ana kikosi bora sana msimu huu pia. Yaani ukiacha Yanga, Yanga kitu ambacho kinawabeba zaidi ni ile kupata muunganiko, lakini pia hawajabadilisha sana kikosi. Simba 80% ni wachezaji wapya. Lakini wachezaji wapya sio sababu ya wao kutokushindwa kufanya vizuri. Namna ambavyo wameingia haraka sana kwenye mifumo, na hata ukiangalia mazoezi yao, namna ambavyo ukiangalia facial impression yao au ukiangalia hata body language za wachezaji zinavutia, zinaonyesha kabisa kwamba kuna kitu wamegeni haraka sana. Na nimependa wachezaji wote kuwa pamoja, ukiachana kina Kibu ambao mpaka sasa hivi bado hawajaenda, wote waliowahi ni wachezaji ambao wana potentiality yao ni kubwa sana. Kwa maana kina Dese Mukwala, kina Jean Charles Ahoua, lakini pia Debora Fernandes, ukiangalia unampata Augustine Okejepha, ukiangalia unampata Karaboue Chamou, wote hao wamewahi mapema. Valentin Noma ukiangalia unampata pale juu mtu kama Kevin Kijiri kwa upande wa mbavu ya kulia. Ukiangalia pale juu unampata mchezaji kama Mutale Joshua. Ukiangalia vizuri unakutana na wachezaji wote ambao kwanza wako na age ndogo ambayo inahitaji kupambana, wanahitaji mafanikio. Hiyo ndio mechi ambayo itaenda kuwauza wao, wanaamini. Yaani ndio mechi ambayo itawaongezea wao confidence zaidi. Kwa mechi ya Simba na Yanga, Simba wanaitaka zaidi kuliko Yanga. Sasa hivi nikwambie, Simba wanaitaka kwa sababu wanafahamu Yanga walivyowatesa, lakini wanataka kuona kocha ni mpya Davis Fadlu, alafu una wachezaji ambao wote ni vijana. Ukiangalia average age yao wanakuwa level, lakini pia ukiangalia fighting spirit yao, jihad, unaona kabisa wanataka mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi Simba na mechi zao za kirafiki wataanza Jumatatu. Simba hii ukisinzia brother unakula 3 4 kawaida tu. Eneo lao la ushambuliaji sasa hivi, Azizi kiungo mshambuliaji, Chama kiungo mshambuliaji, Pacome mwenyewe kiungo mshambuliaji, Duke mwenyewe kiungo mshambuliaji, sawa. Alafu una leo hujamuona Musonda. Musonda hujamuona.
Hatari.
Alafu ukiangalia nje kule bado kuna alikuwa Baleke nje, alikuwa Prince Dube nje.
Msonda
Pacome akwepo. Hii Yanga inaweza ikawa Yanga tishio sana kuliko miaka yote iliyowahi kupita. Yaani kama hujawahi kufuatilia hii Yanga ndo noma.
sio wazee. Sio wazee
Hapana, hakuna cha wazee kwa sababu miaka 30 mtu sio mzee. Yaani hata ukiwa 32 Ronaldo anaongezewa mkataba kule wa mwaka mmoja na ukiangalia miaka 30 na ngapi sasa hizi, babu yule. Lakini hebu angalia hawa wa Young Africans. Wachezaji wote wako average, lakini pia ukiangalia namna ambavyo wanatengeneza timu yao ina chemistry hatari sana. Na mimi naiona Yanga kwenye ligi wanaweza wakamaliza unbeaten msimu ujao. Yaani unbeaten bila kupoteza mechi. Wasipopewa changamoto na Simba au Azam, sioni kama kuna timu ambayo inaweza ikamsumbua. Kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika, Yanga itakuwa superb sana. Leo nimeiona dhidi ya Odwa au Augsburg, wamewapa Yanga changamoto kuona wapi ambapo wanabidi waongeze kwenye mazoezi, physique bado kwenye fitness na physique bado hawajakaa sawa, lakini pia flexibility bado. Kwa wakikaa kwenye mazoezi labda wiki mbili kuelekea pre-season hii kuisha kuisha huko, au labda kabla kwenda kwenye michuano yao ngao, Yanga inaweza ikawa tishio zaidi. Na kwa msimu ujao kwa sajili walizozifanya, mimi naona wanaweza kufika hata finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kufika finali. Why not? Kwa nini wafike finali kina Wydad? Kwa nini wafike kina Experience Sportive? Kwa nini wafike kina Ahly mara kwa mara? Kwa hiki ambacho Yanga wamekifanya, kikosi walichokitengeneza, walivyo mobilize kikosi chao, unaona wanafika finali na uoni wa kumsumbua sumbua. Yaani hata kama atafungwa lakini kwa mbinde kweli kweli, na lazima akufunge vile vile. So to me Gamondi amepata kikosi, ni yeye mwenyewe ashindwe, aamue nini sasa. Ila ndio hivyo, wachezaji bado hawajapata hiyo fitness. Mfano kama Chadrack Boka ameingia muda mfupi ameumia. Ile ni wanasema ni msuli ulikamata, sio kuumia, kwa sababu ya kukosa ile fitness na vitu kama hivyo.
Na mechi iko tight sana sababu wajomba wale.
Na mechi ilikuwa tight, watu walikuwa wanakamia. Lakini pia yeye alikuwa na hamu sana. Unajua yule akiwa na St. Lupopo ni mchezaji alikuwa anapenda ku overlap, anapanda na kushuka. Uliona leo alikuwa anapanda, haijalishi kwamba ameingia Yanga lini. Ni kama vile alikuwepo Yanga muda mrefu. Alikuwa anapanda na kushuka, ndio maana unamuita mbavu kunesa, mbavu kudunda au beki la kupanda na kushuka. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wamesajili sana, wana uwezo mkubwa wa kuwa na kikosi bora ambacho kitamtisha yoyote kwenye ligi msimu ujao. Na pia kwenye ligi ya mabingwa Yanga wanaweza akamtikisa yoyote Afrika hii. Na wapa eko.
Bwana tumalize sasa. Simba una habari gani kuhusiana na Simba bwana? Sababu ukimtaja Yanga bwana lazima umtaje na Simba. Na tunamaliza leo, unafahamu dirisha linakaribia kufungwa. Kwa hiyo una lipi la kuongea kwa dakika chache ambazo zimebaki kwa timu ya Simba Sports Club?
Dirisha lafungwa ndio leo Simba. Bana, dirisha linafungwa, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba Simba wamesha Willy Essomba Onana ameshafika zake Misri tayari kuungana na timu. Ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuuzwa kwa dirisha hili kwa sababu hakuonyesha yale makali ambayo wengi walikuwa wanatamani. Willy Essomba Onana alipata dili kwenda Super Sports United ya pale bondeni kwa Madiba, lakini baadaye Simba walikuwa wanasikilizia dili la Elie Mpanzu Litiki ili waweze kumwacha nani au kumuuza nani Willy Essomba Onana. Lakini mara baada ya kupata hatihati ya dili lile la Elie Mpanzu kusuasua, kabidi wafanye jitihada mwamba apande. Lakini wakati huo pia Aubin Kramo Simba ameachana naye, kwa hiyo ilibidi nafasi hizo zijazwe. Willy Essomba Onana amesafiri, yuko Misri, tumemwona jana akiwa kwenye mazoezi pamoja na Awesu Awesu ukorokea KMC ambaye pia amesajiliwa kimazabe mazabe na Simba, na KMC wanalalamika kwamba ni mchezaji wao na nini, lakini mwisho wa siku Simba amalizana naye. Elie Mpanzu jana nilikuwa kwenye mechi pale ya nusu finali ya Kagame, CECAFA Kagame Cup ambayo inaendelea pale katika uwanja wa KMC pale Mwenge. Nilikutana na miongoni mwa wakala wa wachezaji wakubwa sana kutokea Kongo. Nikamuuliza, nikamdadisi, akaniambia Friji Bovu vipi? Nikamwambia bwana, nataka kufahamu kuhusiana na Elie Mpanzu. Alichonijibu ni kwamba Elie Mpanzu ameshindwana, Simba ameshindwana kumpata Elie Mpanzu. Yaani walio kibarua au wasema lile swala limegonga mwamba. Kumtaka Elie Mpanzu limegonga mwamba. Kilichogonga mwamba ni nini? Kipi ambacho kimesababisha? Kila mtu anajiandikia kule kwamba oh sijui ni nini. Simba walikubali kupeleka hadi hiyo dola 250,000 ambazo wao walikuwa wanahitaji. Hizo ni sawa na milioni 600 na kitu hivi. Simba alishakubali kupeleka hiyo pesa. Walipeleka ofa ya kwanza, peleka ofa ya pili, peleka ofa ya tatu. Lakini kilichotokea ni kwamba mchezaji mwenyewe alikuwa anataka kwenda Simba sana, alikuwa anatamani sana kwenda Simba, lakini agent anayemsimamia au watu wanaomsimamia Elie Mpanzu alizunguka ubuyu, waliwageuka Simba wakaenda kwa uongozi wa AS Vita Club ambapo kuna Waturuki sasa hivi wameenda kuweka sana pesa pale. Wakaambia bwana, sisi tunataka mchezaji aendelee kusalia hapa, na wale jamaa kaongeza mzigo kwa Elie Mpanzu, na hivi karibuni kama sio leo atasaini mkataba wa kuongeza miaka mingine ndani ya AS Vita Club. Na kilichotokea ni kwamba Wakongo wana tabia moja, huwa wanakuwa na usnichi sana. Unaweza mkawa mnapanga nao biashara, lakini wakageuka wakazunguka mbuyu wakaenda kusagia kunguni. Kwa hiyo waliosababisha haya yote Elie Mpanzu kutokwenda Simba, uongozi unaomsimamia Elie Mpanzu mwasagia kunguni Simba, na mwisho wa siku mchezaji amekubali kusalia pale katika kikosi cha AS Vita, na hivi karibuni ataenda kuongeza mkataba wa miaka mingine miwili. Kwa hiyo unaona kabisa namna ambavyo AS Vita wanajipanga, na Elie Mpanzu wanataka wampe ukapteni, yani unahodha kwenye kile kikosi, lakini pia kumuongezea zaidi maslahi, kwa sababu wanaamini ni mchezaji mkubwa ambaye ana deserve kukaa katika kikosi chao, na wao wanasuka kikosi ambacho kitakuwa na ushindani kupambana na kina TP Mazembe, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni AS Vita hawakutamba kwenye medani ya kimataifa, hasa katika michuano mikubwa kama ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo issue ya Simba imedunda, hata kama angepeleka kiasi gani, tayari wale Waturuki wana pesa nyingi sana ambayo ndio wamechukua AS Vita Club, lakini pia wale wa Kongo najua wanakula kupitia mchezaji, ndio shida. Wamegeuka ubuyu, wakazunguka ubuyu, wakaongea na uongozi wa AS Vita tumuongezee ili nao pia wapate kitu. Kwa hiyo issue ya Simba imedunda kuhusiana na Elie Mpanzu, labda waje wamsajili kwa miaka ya baadaye kama free agent, lakini kwa sasa ngoma nangwa, ngoma imeishia hapo
Bwana, wakati tunasubiria sasa Simba nao tuone baada ya sajili zao bwana hizi. Na tarehe 8 bwana, hapo kuna jambo linakufanyika. Ni ufunguzi wa ligi kati ya ilikuwa Simba na Yanga. Una hamu ya kuiona Simba ikicheza na kwa ajili ya usajili zao hizi?
sana. Hata kesho unajua Simba nimeona mazoezi yao kwanza, mimi nimetishika. Simba ameingia pre-season mapema kuliko Yanga, na hicho ndicho ambacho Simba anajivunia nacho, na Simba ana kikosi bora sana msimu huu pia. Yaani ukiacha Yanga kitu ambacho kinawabeba zaidi ni ile kupata muunganiko, lakini pia hawajabadilisha sana kikosi. Simba 80% ni wachezaji wapya. Lakini wachezaji wapya sio sababu ya wao kutokushindwa kufanya vizuri. Namna ambavyo wameingia haraka sana kwenye mifumo, na hata ukiangalia mazoezi yao, namna ambavyo ukiangalia facial impression yao au ukiangalia hata body language za wachezaji zinavutia, zinaonyesha kabisa kwamba kuna kitu wamegeni haraka sana. Na nimependa wachezaji wote kuwa pamoja, ukiachana kina Kibu ambao mpaka sasa hivi bado hawajaenda, wote waliowahi ni wachezaji ambao wana potentiality yao ni kubwa sana. Kwa maana kina Dese Mukwala, kina Jean Charles Ahoua, lakini pia Debora Fernandes, ukiangalia unampata Augustine Okejepha, ukiangalia unampata Karaboue Chamou, wote hao wamewahi mapema. Valentin Noma ukiangalia unampata pale juu mtu kama Kevin Kijiri kwa upande wa mbavu ya kulia. Ukiangalia pale juu unampata mchezaji kama Mutale Joshua. Ukiangalia vizuri unakutana na wachezaji wote ambao kwanza wako na age ndogo ambayo inahitaji kupambana, wanahitaji mafanikio.
Hiyo ndio mechi ambayo itaenda kuwauza wao, wanaamini. Yaani ndio mechi ambayo itawaongezea wao confidence zaidi. Kwa mechi ya Simba na Yanga, Simba wanaitaka zaidi kuliko Yanga. Sasa hivi nikwambie, Simba wanaitaka sababu wanafahamu Yanga walivyowatesa, lakini wanataka kuona kocha ni mpya Davis Fadlu, alafu una wachezaji ambao wote ni vijana. Ukiangalia average age yao wanakuwa level, lakini pia ukiangalia fighting spirit yao jihad, unaona kabisa wanataka mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi Simba na mechi zao za kirafiki wataanza Jumatatu. Simba hii ukisinzia brother unakula 3 4 kawaida tu.